Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari neno la Mungu leo siku ya Jumatano, siku hii katika juma la tatu la Majilio. Na siku ya leo tunaongozwa tafakari yetu kupitia Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 19 mpaka 23, ambapo tunasikia utambulisho wa kimasiha ambao unaendana na majukumu ya kimasiha. Katika somo la Injili, mwinjili Luka anatupa habari ya Yohane ambapo anawatuma wanafunzi wake waenda kumuulize Yesu kwamba yeye ni nani, wakati huo Yohane akiwa gerezani, na wanafunzi wanaenda kutoa taarifa na Yesu anawajibu kwamba nendeni mkamjibu kwamba wagonjwa wanaponywa na pepo wabaya na vipofu wote wanakirimiwa kuona. Ndipo alipojibu akawaambia waende wakamweleze Yohane hayo ambayo wanayaona na kuyasikia kuhusu yeye. Ndugu zangu, Yesu anaongea kuhusu ule utambulisho wa kimasiha. Utambulisho wa kimasiha ambao unaendana na majukumu ya kimasiha. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema na kadhalika. Hivyo ndugu zangu, siku ya leo natamani na kualika tutafakari kuhusu utambulisho wetu. Kila mmoja ana utambulisho wake. Mimi ni Mkristo, mimi ni padre, mimi ni baba wa familia, mimi ni mama wa familia, mimi ni mlezi kwa watoto, mimi ni bibi, mimi ni babu, mimi ni shangazi. Je, natambua majukumu yanayoendana na wajibu huo? Natambua majukumu yanayoendana na utambulisho huo? Kama ni mama wa familia, natambua majukumu yanayoendana na kuwa mama wa familia? Kama ni baba wa familia, natambua majukumu yanayoendana na kuwa baba wa familia? Hivyo basi, siku ya leo tunakumbushwa na jibu zetu, tunakumbushwa utambulisho wetu, lakini tunakumbushwa na nyajibu ambazo zinaendana na utambulisho huo. Kila mmoja aone Kristo awe mfano katika maisha yake. Kristo awe mfano katika maisha yetu. Yeye ni Masiha, na anawaambia hao wafuasi wa Yohane Mbatizaji waende wakamweleze Yohane Mbatizaji kuhusu hayo matendo ya kimasiha. Anawaambia, nendeni kwa Yohane na mkamsimulie yote mnayoyaona na kuyasikia, na anataja hayo majukumu ya kimasiha ambapo vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanapata kusikia na kadhalika. Ndugu zangu, sisi tuna nyajibu. Mungu ametupa nyajibu katika taifa hili. Mungu ametupa nyajibu katika familia. Mungu ametupa nyajibu katika kanisa. Je, tunatambua hizo nyajibu? Leo tunakumbushwa kuhusu nyajibu hizo, na hizo nyajibu hizo zitukumbushe kuhusu utambulisho wetu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.